Jamani, Fungua msimu mpya wa miezi 12 kwa kanuni ya sadaka ya uchumi. Wale tuliokuwepo tulishaanza kuona na tulifika mbali. Nalirudia tena vizuri sana, nalirudia kwa upya. Jana tumeangalia mambo mengine jana, na leo nataka nirudie upya. Jamani, amina. Kitabu cha Warumi sura ya 11. Warumi 11 mstari wa 16. Kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, tena malimbuko ya matakatifu kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Mara mwisho, tena malimbuko yakiwa matakatifu kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Kwenye mstari huo kuna mpangilio wa mambo. Jamani, amina. Kuna mpangilio wa nini? Wa mambo. Wale tuliokuwa tumeanza tangu Jumatatu, tumesema sadaka mama, sadaka kuu ni malimbuko. Sema malimbuko. Sadaka ambayo inatakiwa iwaishwe mbele za Mungu kuliko sadaka yote ni malimbuko. Na Mungu amehimiza mara nyingi, leteni kwa wepesi limbuko. Jamani, amina. Watu wengi wamedharau sadaka ya limbuko. Watu wengi wanapuuza kutoa limbuko. Watu wengi hawajui umuhimu wa sadaka ya limbuko, huchukulia kawaida, na ndio maana wanapatwa na matatizo, kwa sababu kwanza kanuni zimekosewa za namna ya kuanza, kipi kianze, kipi kifuate. Jina la Bwana libarikiwe. Naeleweka kanisa la Bwana? Naeleweka vizuri? Watu wengi wameona limbuko si muhimu sana, ila zaka, sadaka kawaida, shukurani na sadaka za madhabahu, sadaka za familia, sadaka vitu gani, wameona ndio vipaumbele sana, lakini kumbe shina ni limbuko. Bwana asifiwe. Msingi wa kiuchumi ni limbuko. Watu nilisema waliofanikiwa wanaliheshimu tukio la saa ya kutoa limbuko. Wa kwanza kuheshimu kutoa limbuko ni Mungu. Bwana asifiwe. Alimtoa Yesu limbuko lao walio hai, limbuko la hao waliokufa, limbuko la hao watakaofufuka, limbuko katika uumbaji wote. Yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya viumbe vyote, ni limbuko kuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kanuni ya kubariki, Mungu ameweka utaratibu. Nikasema mambo matatu. Jambo la kwanza uyafahamu, wala usije ukatumainia moja tu. La kwanza tukasema kuna maombi. Kazi ya maombi ni kukuimarisha na kukutia nguvu tu, kukupa mpenyo wa kusemezana na Mungu. Bwana asifiwe. Namba mbili ni mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha umeshikamanishwa na vitu. Maisha ni uhai. Ndani mwa uhai wako kuna vitu vinavyochochea uishi. Mali, pesa. Jamani, Bwana asifiwe. Hivi vitu havitokei tu kwa maombi. Sema kwa maombi. Havizaliwi kwa maombi. Vina kanuni. Bwana anasema utakuwa utakapokwisha kuingia kwenye nchi nikupayo kuimiliki. Cha kwanza kufanya ni kutoa limbuko.
Bwana apewe sifa. Ni kutoa nini? Limbuko, ili Bwana apate kukarisha baraka. Hajasema utakapoingia katika nchi akupayo Bwana Mungu anza maombi. Hajasema mwanzo ukiingia tu nimekumilikisha, anza kutoa limbuko ili uimarishe uchumi wa taifa, uchumi wa nyumba yako, uchumi wa kazi, uchumi wa biashara, uchumi wa kizazi. Imarisha. Bwana asifiwe. Ili ulinde, ili uponye, Bwana astawishe maisha yako. Sasa kuna watu hawatoagi limbuko, hawajawahi kutoa na hawatarajii kutoa. Sawa, utaona kama unaishi sawa, unafurahia sawa. Mungu ni Mungu anaishi, neno lake ni kweli. Huwezi kumdhihaki Mungu kwa miaka yote akakuacha. Unadhihaki uheshimu kanuni zake, utashushwa tu, utashushwa tu, utashushwa tu, na utakuja kukumbuka ni Mungu amekushusha. Ndio maana amina. Watu ambao wako na misingi mikubwa ya kiuchumi, wawe wameokoka hawajaokoka, limbuko wanatoa. Yaani hakuna mtu duniani ambaye unamwona tajiri ukimwambia unafanikiwaje, anakuambia siri yangu ni kutoa. Muulize tajiri yeyote, waulize kina Bill Gates ni watoaji, wakina Elon Musk tajiri wa kwanza duniani ni watoaji, wakina Dangote ni watoaji. Nishakushuhudia ushuhuda wa Dangote, alisapoti kumsafirisha mgeni kwa ndege yake mwenyewe. Matajiri unaowasikia Afrika ni watoaji na wanatoa madhabahuni kwa Mungu. Jamani, amina. Wanatoa, wanajua nguvu ya malimbuko, wanajua umuhimu wa zaka, wanajua umuhimu wa sadaka za jumuiya, general offering, wanajua kutoa nadhiri, wanajua kutoa shukrani. Usije ukadanganyika na tajiri ukadhani hatoi, wanatoa sana. Tofauti na wewe ambaye sasa unaanza kudunduliza ndio unakamtaji kama milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 6, unasumbua watu. Unajua uko success, kumbe bado. Tazama wenzako wanawekeza kwa Mungu, leo ndio watu wakuu duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waweze kuipa matumaini. Mbona hata sitoi zaka swali bado, mbona naishi na kuna no. Hizo ni kujulisha upepo, my friend. Mungu yuko kama vile mtu aliyetenda dhambi. Unaweza ukahisi hujakosea Mungu. Unatafunwa taratibu taratibu, nguvu zinakwisha taratibu, upako unaondoka taratibu, ufunuo unaondoka taratibu. Mwisho wa siku una kitu ndio unakuja kushtuka ulishakauka. Hivi naweka wana Mungu. Ndivyo ilivyo kwa mambo ya kanuni za maisha katika kutoa na kuchochea uchumi. Namba mbili, namba tatu ni maisha ya utakatifu. Maisha ya nini? Maisha ya utakatifu ni kuhusu mtu na Mungu kutambulikana. Yaani wewe unajulikana na Mungu, wewe ni mali ya Bwana, ni miliki ya Mungu, nao unajua Mungu ni Mungu wako. Bwana asifiwe. Haya mambo matatu yana kazi tofauti kwenye maisha ya mtu. Kila jambo lina nafasi yake ya kukufaidia, sio moja, ni yote, lakini kila moja linatenda kazi katika eneo lake. Ndio maana Bwana anasema kwanza, tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, manake na vinavyofuata vyote vitabarikiwa, vitatakaswa. Jamani amina, jamani amina, vitatakaswa. Sasa limbuko, tunaposema limbuko ni nini? Tunasema ni kitu cha kwanza kianzacho kutokeza. Kwa mfano, tunaposema limbuko katika uumbaji, wa kwanza kutokea kati ya viumbe vyote na mimea yote ni Yesu. Ni nani? Anaitwa kwa lugha zifuatazo: yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya viumbe vyote. Mbili, yeye ni limbuko kati ya viumbe vyote. Kwenye kati ya viumbe vyote katika eneo la limbuko katika maisha ya kawaida, yeye kwenye kufa anahusika kama limbuko. Bwana apewe sifa.
Katika maisha ya wokovu kiroho anahusika kama limbuko la wokovu wetu. Na ndio maana unaposema mimi ninazo baraka katika Kristo kwa roho, tunaosoma ile Waefeso sura ya kwanza, sura ya pili ya tatu, Wakolosai sura ya kwanza, Biblia inasema katika yeye tumeshikamanishwa. Linazungumzia yeye akiwa limbuko, sisi wote tumepata baraka ya limbuko Yesu, na kwa yeye tunabarikiwa. Waliokuwepo jana nilisema hivi, wazaliwa wote ambao sisi ni mafirstborn, sisi ni malimbuko. Na nikaonya jana nikasema, heshimu mzaliwa wa kwanza, yeye ndiye aliyeshika baraka za familia. Wote ni wa pili hamna kitu, watatu hana kitu, wanne hana kitu, watano hana kitu. Hata mkiwa 100, mtu mkuu kwenye familia ni mzaliwa wa kwanza, zao la kwanza. Huyu ndiye ambaye amekuwa limbuko la kiuno. Ndio maana katika ile Mwanzo sura ya 49 mstari wa 9 anasema Ruben mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu. Wengine anasema wote mnabarikiwa, mnapokea nguvu zake. Jamani, amina. Kwa mzaliwa wa kwanza, hata ungemuona aeleweki kwa mtazamo wako, ana nguvu ya kubariki maisha yenu na kuwalani. Hivi naeleweka ninachosema hapo? Naeleweka? Hakuna aliyebarikiwa kama firstborn duniani. Na ndio maana Biblia inasema limbuko ni first fruits, Waingereza wanasema, au benefit. Kitu kinachoanza kutokea ni limbuko. Iwe umeajiriwa, mshahara wa kwanza baada ya kuajiriwa, ule mshahara wote, haijalishi ni milioni 100, bilioni, trilioni, si kitu gani, wote ukusanye, lete kwa Mungu. Kwenye ule mshahara wote wa kwanza, kama ulipokea milioni 2, toa zaka 200,000, 1,800,000 pamoja na zaka vilete. Hii ni zaka 200,000, na 1,100,000 nayo limbuko. Unaruhusu Mungu aingie kwenye mfumo wa uchumi wako. Vyote vile unavileta. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Na nilifanya hivyo hata kwa watoto ambao waaminifu kwenye kanisa hili. Walileta kina Meti, leta 500,000, nikamwambia toa. Zaka akatoa 50,000, 400,000 zote akatoa. Alafu nikamwambia go ahead, nikampa tu 20,000, na yenyewe nilitoa sio kwenye zile sadaka zake. Nikachukua kwingine kabisa, nikamwambia nenda ukaendelea na maisha huko. Mwezi mzima kaisha, baba nimeungaunga. Nikamwambia hizo ndo kanuni. Haikuchukua muda mrefu akapata milioni 5. Angeng'ang'ania kalimbuko kake laki tano, 450,000, angekuwa wapi? Jamani, amina. Yuko mkurugenzi mmoja kule kitengo cha maji, alitoa limbuko lote la mshahara zaidi ya milioni 3. Akaniuliza mwenyewe, nikamwambia kapeleke kwa mchungaji Mwakajila pale PAG Mwanjelwa, akiweko mzee Mwakajila marehemu. Akatoa, utaishi? Nikasema utaishi kwa jina la Bwana. Nikatumia andiko la Mathayo 6. Sulemani pamoja na fahari yake hakuvaa vizuri kama ua. Kumbuka ua linatoa limbuko kupitia upepo. Maua yanatoa sadaka. Na ndio maana uchanua, kwani yeye yenyewe maua hayajitegemei, yanategemea msaada. Yanategemea nani? Msaada. Sio sisi, ni Mungu anayetuwezesha. Ndio maana anapendeza. Angalia mwanadamu ambaye na nguvu za kufanya kazi amepewa, mwizi wa malimbuko, mwizi wa matoleo yote, pamoja na kumpa nguvu hawezi kufikia ubora wa ua. Hivi naeleweka jamani? Ni maneno ya Yesu alisema, huna fahari kama ua. Unajiona na vitu una fahari. Kwa limbuko ni kile kitu kianzacho. Umeanzisha, tumesema mradi wa ufugaji. Mradi wa ufugaji kama ni wa kuku, mayai yaanzayo kutoka yote, hata kama yako milioni 1 kutoka kila kuku mmoja mmoja anataka, wakataga wote, Yale mayai yote ni limbuko la Mungu lote. Hata kama mayai yako 1,000,000, 100,100,000, yote yakusanya, hata moja usiguse. Lete, utoe zaka na ulete yote kama yalivyo. Kama hujaamua kutoa mayai, umetotolesha mayai, vifaranga vyote vitoe zaka ndani yake na limbuko, kwani zaka inatakiwa iwe, limbuko linatakiwa liwe takatifu, sio kuiba. Jamani, haleluya! Liwe nini? Takatifu. Usipunguze, litoe yote, kwani ni zao la kwanza, ni mzaliwa wa kwanza, hilo ni la Bwana, ili Bwana apate kuzikalisha baraka. Umefuga ming'ombe, vile vile mbuzi, kondoo, chochote kinachozaa, mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la hiyo mifugo toa. Nilitoa mfano jana, nikamwambia mimi nilitoa nguruwe, nilifuga nguruwe, mshirika wangu alitoa zaka ya nguruwe, tukamfuga tukamwendeleza na mama akazaa vitoto 9. Tulitoa zaka, tulitoa nguruwe. Tumbo moja lina zaka na tumbo moja lina limbuko. Tumbo lako lote lina zaka na limbuko. Ukitoa mtoto umemtoa kama zaka na umemtoa kama limbuko. Jamani, eleweka kanisa la Bwana. Nikatoa nguruwe 2, tukachagua manguruwe mazuri manono na mama, tukapeleka kwa Mwakajira, nikiwa mimi katibu wake wa section. Na zikizaa tulikuwa napeleka, tulikuwa na manguruwe mengi tu, nilikuwa natoa nguruwe wangapi kila zikizaa. Hivi naweka jamani, natoa limbuko, natoa na zaka. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatoa kwa nini? Ni limbuko la Bwana. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Limbuko la viwanja. Kali unapopewa kiwanja cha kwanza ni cha Bwana, cha kwako utafute. Jamani, amina. Umelima miti, limbuko la Bwana, ile miti yote inaanza kuiva, imekomaa, kata, peleka kwa Bwana. Umegeuza ile miti kuwa mradi wa kuni, kuni nazo pasua. Muuzo wa kwanza ni wa Bwana. Katika Nehemia tulishasoma. Jamani, amina. Ni za Bwana. Umeajiriwa, ile ajira ya kwanza imekufa, unaenda kuajiriwa kwingine, unaingia contract nyingine, mkataba mpya. Ule mkataba mpya unautolea limbuko tena, ni ajira mpya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naeleweka kanisa la Mungu. Kila kitu, biashara, ulifungua biashara, faida ya kwanza ya biashara ni limbuko lote. Hata kama umepata bilioni yote ilete kwa Bwana, toa zaka, toa ndani yake na limbuko, kusanya kama lilivyo, toa, ni takatifu kwa Bwana. Faida ya pili, endelea kutumia wewe ukafurahi na kizazi chako. Umefungua duka la pili, ofisi ya pili, ya tatu, ya nne, tolea zaka na limbuko. Cha kwanza kutoa ni limbuko, faida ya kwanza. Kila mradi unaofungua unajitegemea, ni mradi mpya, ni ajira mpya. Wangapi wananielewa kanisa la Bwana? Wangapi wananielewa? Kwa limbuko ni kitu cha kwanza katika kila kazi unaianza tu, kabla hujala mpe Mungu. Kabla hujala mpe nani? Kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 4. Mwanzo sura 4 mstari wa 4. Nataka nikuonyeshe kitu hapa, makosa ya Kaini ambayo hata sisi wengine na baadhi ya watu wanayatenda.
Biblia inasema Habili naye akaleta
Abeli naye akaleta wazawa, sema wazawa,
wazao
mazao,
wa kwanza wa wanyama wake
Wa kwanza wa wanyama akaleta wa kwanza. Mwambie zako limbuko la mifugo. Limbuko la nini?
la mifugo.
Limbuko la nini? Alikuwa ni mfugaji, mtoto wa Adamu. Wakati wamekuwa wamezaliana mifugo, Alichukua kila mtoto wa mfugo, na Biblia tumeisoma imesema mtoto wa mnyama atanyonya siku 7, siku ya 8 mwachishe, mpeleke kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpeleke wapi?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Siku 7 tu anatakiwa kunyonya. Siku ya 8 mpeleke kwa nani?
Kwa Mungu.
Ni limbuko kwa Bwana. Endelea kusoma.
Na sehemu zilizonona za wanyama.
Na sehemu za wanyama zilizonona, alipochinja vitu vilivyonona kwenye mifugo, ukichinja ni kidari, mbavu nundu, hivyo ni vya Bwana. Ukichinja mnyama, cha kwanza kutoa ni kidari na mbavu nundu, ndio vitu vinavyoitwa vilivyonona. Navyo walitoa, alitoa mnyama mzima, walipochinja walitoa nyama zilizochinjwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa mwambie mwenzako, muulize swali, wewe unatoaga limbuko?
Amen.
Je, baraka zipo ndani ya nyumba yako? Utasikia nina pesa. Sio baraka. Sio nini?
Baraka.
Hizo pesa sio baraka. Atakwambia baraka ni nini? Ndio maana vitu vikija vinaondolewa, vinapeperuka, kwa sababu hakuna baraka inayokalisha vitu. Watu mnanuna, mnajifanya kukasirika napowafundisha. Munune msunune napita. Anayeingia sala ni wewe binafsi, wala unisaidii chochote. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Pokea tu, ni kama vile mtu anayechomwa sindano kwa daktari, ndivyo ilivyo. Jamani, amina.
Amen.
Ukitaka kuishi basi kubali dozi. Ukitaka kufa kataa basi na mateso yako. Sitakuzika, ulitoka mavumbini urudi mavumbini. Jina la Bwana libarikiwe. Tunabaki na kuimba wimbo. Asante Bwana, mtaabishaji ameondoka. Haleluya. Si ndio maana jina la Bwana libarikiwe. Sasa unafikiri tunasifu nini? Jamani, Bwana asifiwe. Vile vile Kaini naye akaleta. Soma.
Bwana akamtakabali Abeli na sadaka yake.
Akamtakabari Abel na sadaka yake. Neno kutakabari nilisema jana kwa lugha ya Kiingereza ina maana mbili. Moja ni kukubaliwa na Mungu. Namba mbili, tafsiri ya Kiingereza ni heshima. Kuheshimiwa na nani? Kila anayetoa limbuko, anayetoa limbuko anakubaliwa na Mungu. Anayetoa limbuko ana heshima kwa Mungu. Yeyote asiyetoa hana heshima wala hajawahi kukubalika. Ndio maana katika Warumi anasema tena malimbuko yakiwa matakatifu, yakiwa matakatifu kadhalika na donge lote, maanake vinavyobakia vingine vyote utakavyoendelea kuvishika navyo vinatakaswa. Baada ya kutoa, vinavyofuata navyo vitaendelea kutakaswa. Baada ya kutoa na kile cha tatu nacho kitatakaswa. Sasa kadhalika, kwa lugha nyingine, vinavyoendelea kubakia maishani mwako baada ya kutanguliza vya Mungu vitaendelea kuponywa, vitaendelea kulindwa, vitaendelea kubarikiwa. Jamani, amina. Na ndio maana Ruben anaitwa mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu. Alafu naomba tusome 41 kwa habari ya kizazi, limbuko la kizazi, kwa habari ya limbuko la kizazi. Soma hiyo Mwanzo 49 mstari wa 9 ili uone, angalia process ya Mungu inaposema nyinyi mnaodharau kaka zenu na kuheshimu wengine mna laana. Unaeleweka jamani? Mna laana wala mnaga baraka. Naomba isome 3, naomba isome mstari wa 3, nimekosea ni mimi.
Mwanzo.
Wa 3.
Biblia inasema Reubeni
Ruben
u mzaliwa wangu wa kwanza,
anathibitishwa ni zao langu la kwanza.
nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu,
Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo. Mtoto wa kwanza aliyezaliwa kiunoni mwako, huyu ni limbuko, ni mzaliwa wa kwanza.
umewapita wengine kwa ukuu,
Sikiliza, ana fahari, ana fahari kuliko mtu yoyote, kuliko mtu yoyote, wala sio wa pili, wala sio vyovyote Yote utakavyomuona mtu wa kwanza kwenye familia, yeye ni nguzo yenu, ni baraka yenu, ni mafuta yenu, ni upako wenu, ni ufunuo wenu, ni reli ya Bwana ndani yenu. Huyu akisema chochote, kasema kwa niaba ya Mungu. Usifanye mchezo na zao la kwanza. Hivi naeleweka jamani? Mzazi mwenyewe anamheshimu, huyu ni nguvu zangu huyu. Halo? Usije ukamdharau kaka au dada mkubwa kwa sababu eti una tu pesa, haujawa na baraka my friend. Aliyepakwa mafuta amepakwa mafuta tu. Jamani amina. Jamani amina. Hata kama angekuwa mlevi, hata angekuwa na tabia zozote mbaya, huyo ana nembo ya Mungu ya uzaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Halo? Ni limbuko ndilo limesababisha nyinyi wengine huku mwanze kutembea katika kanuni za baraka. Ndio maana Wanyakyusa wanasema jo mama jo baba, kwa nafasi hiyo ya kutambua mafuta, kibali cha kwanza. Huyu anachukua nafasi ya baba na mama kwa mujibu wa andiko hili, ni nguvu zangu. Bwana apewe sifa. Nikakwambia ndio maana vita ilikuwa ndani ya tumbo kati ya Yakobo na nani? Na Esau. Walikuwa wanatafuta nani au mkubwa. Lakini kanuni ya kisayansi mkubwa ni yule wa mwisho, kwa sababu ndio mbegu ya kwanza kutungwa kwenye tumbo, ndio mkubwa. Yule anayetangulia kutoka ndio wa mdogo. Hivi naeleweka jamani? Katika kanuni ya kisayansi, kama watoto ni mapacha tumboni, mbegu ya kwanza ndio mtoto mkubwa. Mnisikilize dunia yote. Mtoto wa mwisho katika kanuni ya kutungwa mimba ni yule anayeonekana kutangulia kuzaliwa. Halo? Maana kulikuwa na vita ya nani atangulie. Leo nataka nikuambie ufunuo huu. Ndio maana Rebeka alielewa. Mwambie wenzako Rebeka alielewa. Nani anatakiwa barikiwa hapa kati ya nani? Yakobo na Esau. Alielewa ni ile mimba ya kwanza. Pokea ufunuo. Ile mbegu iliyotangulia, huyu ndiye anaitwa Yakobo. Ndio maana naye aliamua kulazimisha, lazima baraka iwe juu ya aka kanakoonekana kadogo, kumbe ndo kakubwa. Halo? Na kanuni ya Mungu anasema mkubwa atambariki nani? Mdogo. Mkubwa atambariki nani? Ni kanuni. Mama alielewa ufunuo. Pokeeni baraka za Bwana.
Amen.
Esau alitaka kupotosha ufunuo. Mama akaelewa akasema, wacha turekebishe. Jamani, haleluya.
Amen.
Wacha turekebishe. Wakarekebisha, Yakobo akabarikiwa. Esau anakuja kachelewa. Maana inabudi mkubwa kubariki na abarikiwe, kisha abarikiwe wadogo. Bwana akakupe neema katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akakupe baraka wa Yakobo. Ndio maana anaitwa baraka wa Yakobo, ni mkubwa yule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni mkubwa yule, ni mkubwa. Hata katika mifugo, ile mifugo inayozaa vitoto vingi kwa wakati mmoja kama nguruwe, kale katoto ka kwanza ndio kakubwa, na vinakuwaga vinene vile. Vinakuwaga vinene, unaweza kuona kembamba kikianza kukua ndio vinakuwaga vinene kuliko wale waliotangulia. Ndio mkubwa yule. Bwana akupe baraka. Bwana akupe baraka wa Yakobo.
Amen.
Sasa sikiliza, wote wawili Esau, Yakobo, zamani Kaini na Abeli wakaleta matoleo kwa Bwana. Wote walileta limbuko, mazao ya kwanza kutoka kwenye miradi ya ufugaji, miradi ya kilimo. Wa kwanza Abeli alitoa sadaka maalum kuliko sadaka nyingine. Ile ilikuwa ni sadaka ya ufunuo, ya unabii, ikapata kibali, akapata heshima. Huyu mwingine sio kwamba kutoa sadaka sahihi, anaitwa Kaini, alitoa sadaka sahihi kama hata unavyotoa, lakini ni kutokuelewa sadaka itajua ya wakati ni ipi. Bwana apewe sifa. Sadaka iliyohitajika ilikuwa ya damu tu pale, ilikuwa na nena uzima, maisha, ukombozi. Jamani, amina.
Amen.
Mungu akamkumbusha, si ungetenda mema dogo ungepata ufunuo. Maana kama ni mazao, Mungu anahitaji tutoe mazao, lakini siku ya kutaka mazao. Bwana akupe neema katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Kuna mtu amenielewa, si ndio?
Amen.
Katoe zaka, katoe limbuko pia. Kitabu kile cha Hesabu 15. Hesabu 15 mstari wa 17 hadi 23. Hesabu 15:27.
Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Mungu akasema na Musa
na kumwambia,
na kumwambia,
nena na wana wa Israeli
sema na watu wa True Gospel, watu wa Tanzania, watu wa Afrika, dunia yote, sema nao.
uwaambie, mtakapoingia nchi niwapelekayo,
Waambie mtakapoingia nchi nitakayowapeleka. Mwambie zako, tutakapoingizwa kwenye ajira, tutakapoingizwa kwenye mji wetu tutakaojenga, tutakapoingia kwenye biashara, tutakapoingia kwenye ufugaji, tutakapoingia kwenye kilimo, niwaambie mapema.
ndipo itakapokuwa ya kwamba
Ndipo itakuwa
hapo mtakapokula katika chakula cha nchi hiyo,
mtakapokula kwenye kula chakula cha hiyo nchi, yani manake sina zaa, ni mradi unaozaa.
mtamsogezea Bwana sadaka ya kuinuliwa.
Mtamletea Bwana sadaka ya kuinua maisha. Sema kuinua maisha, kuinua uchumi, kuinua kizazi, kuinua taifa, kuinua mashamba. Mtamsogezea Bwana sadaka ya kuinuliwa kwenu.
Katika unga wenu wa kwanza wa chenga chenga
Wangapi wanatoaga hapa unga wa chenga chenga? Unga wenu wa kwanza. Baada ya kusaga unaletaga unga. Na wa chenga chenga ni mchele, mahindi, nafaka, ngano, mpunga, uwere, vitu mbalimbali vinapotwangika chini ama kukoboreka. Ukikoboa toa sehemu ya limbuko. Ukivuna mazao kama zao, toa limbuko, na Bwana atakubariki. Ni sadaka za kuinuliwa. Jamani, amina.
mtamsogezea mkate uwe sadaka ya kuinuliwa.
Umebadilisha mradi sasa. Ule unga ilikuwa ni ngano, ulishatolea limbuko, sasa umesaga, umebadilisha mradi, umetengeneza mkate. Toa limbuko la mkate. Bwana asifiwe. Si ni mradi tu ya mradi, mradi unazaa mradi.
Vile vile kama mfanyavyo sadaka ya kuinuliwa
Kama mnavyoleta pia sadaka ya kuinuliwa, ndivyo fanya.
ya sakafu ya kupulia nafaka, ndivyo mtakavyoinua
Ndio.
malimbuko ya unga wenu, mtampa Bwana sadaka ya kuinuliwa.
Kampatieni Bwana unga. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoleeni Bwana unga.
Amen.
Wao unahitajika.
Katika vizazi vyenu.
Ndio.
Tena mtakapo,
Watamalizia mpaka chini huko. Soma tena andiko lingine. Ezekiel, wale mliokuwepo mliandika hii. Ezekiel 44 mstari wa 30.
Biblia inasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, sio kimoja tu, vyote vinavyoruhusu maingilio ya pesa, vya malimbuko yote vyote.
yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu
Na kila kitu chanzo kinachozalisha, hicho chanzo kinachozalisha huko kuna matoleo.
litakuwa la makuhani.
Itakuwa la makuhani.
Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza
Tena mtampatia kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi,
ya unga mbichi, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
ili mkalishe baraka juu ya nyumba yenu. Mwambie wenzako, kalisha baraka, toa limbuko ili baraka zikae, wadudu wasile, mapepo yasile, majini yasile, wachawi wasichukue. Limbuko linakalisha baraka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Linashikilia uchumi, linashikilia ajira, linashikilia ofisi, linashikilia ndoa, linashikilia elimu, linashikilia kila kazi, linashikilia ardhi. Limbuko linashikilia cheo cha mtu. Limbuko likitolewa sawa sawa, bila unajisi, bila kupunguza, bila kuiba, ukatoa kwa utakatifu kama lilivyo, Bwana atakalisha baraka ili kuzilinda mali zako. Bwana asifiwe. Ili kulinda uchumi wako, ili kulinda kizazi, ili kulinda na kuhakikisha hakuna adui anayegusa. Ndio maana Ayubu mali zake zilikuwa ziguswi. Jamani, naweka vizuri eh? Ayubu alikalishwa baraka. Baraka aliyokalishwa Ayubu ilikuwa ina guidance, ilikuwa inalinda adui wasiingie. Ile inaitwa nguvu ya baraka. Ndio maana shetani anapotaka kushambulia mpaka alienda kupiga hodi kwa Mungu. Mzee, huyu mtu anaonekana anakuabudu sana, ni kwa sababu umemzingira. Baraka ya nguvu iko juu yake. Bwana asifiwe. Iko juu yake. Akitaka kuingia kuvamia anashindwa, kwa sababu baraka ile nguvu ya kimungu imekaa juu ya vitu. Ayubu akalindwa na mali zake. Ayubu akalindwa na kizazi chake. Ayubu akalindwa mifugo yake. Kila kitu kikabarikiwa. Jamani, amina.
Amen.
Bwana anasema nitabariki kapu lako, nitabariki mashamba, nitabariki mjini, nitabariki uingiapo tokapo. Ni Bwana kukalisha baraka juu ya maisha yako. Bwana akaachilie baraka kwa kila mtu atakayeanza kutoa limbuko. Kwa kila mtu atakayeanza kutoa nini? Limbuko. Baraka za Bwana zikae juu yako, kwa kila eneo zikae.
Amen.
Halo, halo, halo.
Amen.
Muulize mwenzako, mwaka jana nani ametoa limbuko? Mwaka jana. Alafu angalia maisha ulioishi mwaka jana. Leo tunakomesha hapa.
Amen.
Leo tunakomesha hapa.
Amen.
Ndio maana nimekuambia kufungua msimu mpya wa miezi 12 kwa kanuni ya sadaka ya uchumi. Hii ndio inayoshikilia uchumi. Hii ndio inayokalia uchumi. Hii ndio inayomalisha uchumi. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi tunavyosema wale ndugu zetu wa imani zile za kipagani saizi wako kwenye mikoa yao wanapeleka limbuko la mwaka huu. Wale ambao wanaendaga India wamepeleka kwenye madhabahu za miungu yao ya Hinduism. Wamesafiri kwenye nchi hizi za Afrika, wameenda India kupeleka malimbuko ya mwaka mzima, ya mwaka. Jamani, amina.
Amen.
Pokeeni baraka kwa watu watakaokuwa tayari.
Amen.
Maana sikulazimishi, maana mchoyo ni mchoyo. Mchoyo alishakubali kuwa mchoyo, hata ungemhubiri vipi hawezi kubadilika. Ni kama jiwe jeusi, alibadiliki lenyewe jeusi. Lakini wanyenyekevu Bwana atawapa baraka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Nehemia 10:33, 34 mpaka 39. Kitabu cha Nehemia sura 10 34 mpaka 39. Bwana anasema limbuko la kuni mkalitwae, limbuko la unga mkalitwae, nyakati kwa nyakati, mwaka baada ya nini? Mwaka. Limbuko la mwaka. Leo hii tunapaswa tutoe limbuko la mwaka tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Bwana apewe sifa. Kwa nini utoe limbuko la mwaka? Ni kwa sababu limbuko la mwezi wa kwanza ndio linaloshikilia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, wa 10, 11, 12. Unaanza kuandaa tena limbuko la mwaka mpya unaofuata. Bwana asifiwe. Wayahudi, miezi ya kutoa limbuko ni mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na wa tatu. Wote waliochelewa wanatakiwa kukomea hiyo miezi.
Ndio maana wenzetu ni matajiri. Hakuna mtu tajiri duniani unayemsikia tajiri mkubwa ni Myahudi. Hao unaosikia matajiri wakubwa ni Wayahudi wanaoishi nchi za mataifa. Marekani ni taifa ambalo limekusanya mataifa mbalimbali. Ndio maana ukienda leo kuomba uraia wanakupa bila hofu yoyote na mashaka. Halo? Halo? Ndio taifa lisilosumbua kupewa raia wake uraia ukifuata sheria kwa uzuri. Ukienda tu unapewa uraia, unakuwa raia wa pale. Hivi naeleweka jamani? Kwa sababu pale mataifa mbalimbali yameenda pale, ni wahamiaji. Kwa matajiri unaosikia ni Waebrania. Maskini wa Kiyahudi anaishi chini ya dola 50,000. Sio mchezo. Jamani, Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamebarikiwa kwa mashamba yao, wanalima tu fruit, mizabibu, ni jangwa lile, lakini matajiri duniani kwa sababu wanaheshimu limbuko. Limbuko ndo rango la uchumi, ndio uchumi ulikokaa hapo. Ukitoa zaka inafungua madirisha, ukitoa sadaka inavuta, ukitoa shukurani unamtukuza Mungu. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Watu wanalia, baba tunafanya hiki na kile. Sikiliza, toa kwanza limbuko, alafu kadhalika na kinachofuata nacho kitapokea baraka, maana kimekaa kwenye msingi mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Naamini umenielewa eti?
Amen.
Umenielewa kanisa la Bwana?
Amen.
Nina maandiko mengi ya kukupa hayo, lakini twende. Waliokuwepo nishawapa maandiko mengi sana kuhusu limbuko la wokovu, limbuko la uchumi, limbuko la Yesu. Yesu ni limbuko kiroho, na ndio maana rohoni watu tuna nguvu za kutoa pepo. Hivi naeleweka vizuri eh? Kwa nini? Kwenye roho sisi huko tulikubali kunyenyekea, tukatii, tukapokea Yesu. Ndio maana tuna nguvu za kuchomoa mapepo na kuambia. Lakini njoo kwenye maisha ya kawaida ni masikini, masikini, kwa sababu huku maisha ya kawaida tunashindwa kuapply neno lilivyo, tunajitetea. Halo? Lakini rohoni, tasikia leo nimepiga mapepo lukuki. Ni limbuko Yesu anayekuwezesha kuwa salama kule. Wewe sadaka ni Yesu, maana kwa Mungu umejitoa. Jitoeni miili yenu iwe dhabihu, ulishajitoa. Jamani, weka vizuri. Umekubali kujoin kwenye limbuko. Njoo sasa kwenye maisha ya mfukoni. Maisha ya mfukoni, maisha ya vitu, hali ni mbaya, kwa sababu hakuna limbuko unalotoa linaloweza kuimarisha maisha yako na vitu vyote vinavyotakiwa vibaki. Umuhimu wa sadaka ya limbuko. Umuhimu wa sadaka ya limbuko, au mambo muhimu unaopaswa kujua wakati unapotoa limbuko. Kutoka 22:28 mpaka 31. Kutoka 22 mstari wa 28 mpaka 31. Naomba usome tena.
Biblia inasema usimtukane Mungu.
Cha kwanza, acha matusi juu ya Mungu. Watu wengi wanaoibaga zaka, limbuko, matoleo wana tabia ya matusi. Matusi yao anaweza asiongee mdomoni, ni kupuuza neno la Bwana, kudharau kanuni za Mungu, kutokutii maelekezo ya Bwana. Hawana tabia unyenyekevu, ni watukanaji. Mungu anakikwambia, akikuagiza kitu tenda, unapaswa kutenda. Pale umemheshimu. Jamani, amina. Pale umemtii. Kiwango cha kutokutii ni kutokutenda unaelekezwa. Kiwango cha kutokutii cha mtu mpuuzaji anayedharau ni kudharau na kutokufanya yale unaambiwa. Sawa sana mchungaji, mimi nakuambia tufanye hiki, usipofanya umedharau. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, weka vizuri.
Amen.
Wewe una matusi ya rejareja ya dharau. Halo?
Amen.
Lakini ungeheshimu, ungetenda.
Una utiifu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Wala usimlani mkuu wa watu wako.
Wala sio kamlani mkuu wa watu. Kipindi hiki Musa anasema yeye ndo alikuwa kiongozi wa kiroho, kiongozi wa jamii. Usije kamlaani Musa wako. Bwana apewe sifa. Mimi nakuagiza hapa kwa neno la Mungu, anza kutoa limbuko, weza lau puza, usije ukamtukana Mungu wala kudharau. Yaani ukaingia tu unamdharau mchungaji wako, laana ziko kwako. Naelewa kana tukisema hapa, atanifanya mchungaji Mwabrahamu, si ni mchungaji tu mwanadamu kama sisi. Sawa, katwaliwa kati ya jamii. Musa aliambiwa nimemtoa katikati yenu, ni mwanadamu kama, lakini huyu nimemtawaza aongoze. Nami nawaambieni Bwana atawapa baraka kama mtaheshimu, mtanyenyekea, mtatii, mtakula mema ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kusoma.
Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako.
Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako. Nilisema hivi, vyanzo vya uchumi katika Agano la Kale zamani vilikuwa ni vifuatavyo. Cha kwanza ni ardhi. Jambo la pili, mashamba ya miti, miti tofauti ya matunda na miti mingine. Mradi wa pili ilikuwa ni ufugaji. Jamani, weka vizuri eh? Ilikuwa ni nini? Ufugaji wa wanyama, ndege. Mradi wa tatu ilikuwa ni unga. Ukiwa unafanya shughuli za unga, mikate, masuke, nafaka, ni miradi. Mradi wa nne ilikuwa ni kuchimba visima vya maji, kuchimba visima vya mafuta, kukamua juisi, yote ni miradi. Kuchimba vitu vya thamani ni miradi zamani. Hivi naweka jamani. Kwa maana katika hivyo vyote, kila ukisoma andiko anasema katwae sadaka ya aina fulani. Hiyo ndio Mungu anasema kwenye mradi fulani nitwalie sadaka ya aina fulani. Halo? Leo tumeadvance sana, uvumbuzi wa miradi ni mpana. Halo?
Amen.
Kila shughuli izae limbuko. Ndio maana ukisikia Mungu anasema kalete limbuko la toleo fulani, maanake wakati huo Mungu alikuwa anasema kwa wakati huo tolea limbuko la wakati huo. Sasa leo tuna zaidi ya hapo. Toa limbuko kwenye vitu ambavyo kama unafanya biashara ya magesi, toa limbuko la gesi. Halo? Unafanya biashara ya nguo, toa mradi wa limbuko la kwenye nguo. Toa. Unafanya biashara la nini niseme hapa, la mawe, toa limbuko la kwenye mawe. Unafyatua blocks, toa limbuko la blocks. Unafyatua tofali, toa limbuko la tofali. Unapasua kuni, toa limbuko la kuni. Unalima miti, toa limbuko la miti. Unalima matunda, toa limbuko la matunda, ili Bwana akalishe baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umuhimu namba moja, kwa kila mtu anayetoa huonyesha Mungu ni wa kwanza kwanza kuliko mimi kula vitu vyangu. Mtu anayetoa limbuko huonyesha Mungu ndiye wa kwanza kabla sijala mimi, sijachuma mahindi, sijala matunda mti huu, sijala mshahara, maana mshahara wako ndo kazi yako ndo mti wako wa matunda. Jamani, amina. Sijara, wacha nimtolee Mungu. Una kisima cha sheli ya mafuta, ile faida ya sheli yako yote ni matunda, peleka kwa Mungu. Jamani, Bwana apewe sifa. Toa. Wa kwanza kula ni Mungu. Hii humaanisha mimi si nguvu zangu zinazonitajirisha, sio akili zangu zinazonipa uwezo wa kubuni, sio elimu yangu, sio cheo changu inanilisha, ila ni Bwana aliyelibariki. Lazima ale kwanza, ndipo mimi nile mshahara wa pili, nile faida ya pili, nile zao la pili.
Amen.
Bwana atakubariki utakaponyenyekea na kutii. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa mfano tunaanza leo tarehe 1 2025. Leo ni tarehe 1. Tunapaswa tutoe limbuko la mwaka leo. Tumechelewa, kabla ya mwisho wa mwezi tumetoa wote. Bwana asifiwe. Ili kukalisha baraka kwenye miezi inayofuata, wiki zinazofuata, tarehe zinazofuata, siku zinazoendelea, ili baraka zikae. Kuna limbuko la wiki, utasoma limbuko la wiki kwenye Biblia. Kuna limbuko la mwezi, siku kwa siku. Kuna limbuko la mwaka, kuna limbuko la miaka 10, miaka 14, miaka 7, miaka 2, miaka 3, miaka 100. Liko limbuko, unatoa lote, unampa Bwana. Mwezi wote anakusanya, anampa faida Mungu ya mwezi wote. Chukua Bwana ili baraka zikae. Bwana akakupe neema utakayenyenyekea. Halo? Unanisikia uliyeko mtandaoni? Unanisikia mtumishi wa Mungu popote? Na nimesema mpaka wachungaji hawatoagi malimbuko. Wanaanzisha makanisa hawajawahi kutoa limbuko la madhabahuni. Mimi nimesema tunatoa. Bwana asifiwe. Kwa nini kanisa linatakiwa kutoa limbuko? Ni ili kukalisha baraka za kanisa ndani ya kanisa. Halo? Halo? Watu wakija wabarikiwe. Sulemani alitoa, siku ile anazindua, ilikuwa ni limbuko. Siku ile anazindua hekalu, ilikuwa ni limbuko. Jamani, amina. Angalia utukufu wa Bwana ulivyoshuka ndani mwa hekalu. Alafu akanena maneno haya: Bwana, itakuwa kila mtu akija hapa kukuabudu katika Nyakati wa Pili 7, atakaye kuja hapa kukuabudu, sikia kuomba kwake, ukajibu mahitaji yake. Alitoa limbuko kwenye ibada ile ya uzinduzi wa ibada ndani ya hekalu. Halo? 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 Wewe umetoa wapi? Limbuko la huduma umetoa wapi? Yesu amekuwa limbuko la kila kipawa, na Roho Mtakatifu ni limbuko la karama na miujiza. Soma vizuri maandiko. Yeye utoa, alijitoa. Kila kitu utakachosema ni limbuko. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Wangapi wanataka kubarikiwa na Mungu? Nakwambia hadi shetani ananyoshaga mkono, maana anataka kutembea na baraka. Baraka ni kitu kitamu nyie. Baraka ni kitu, na ndicho alichokuwa anang'ang'ania shetani, niwe mkubwa, ni kitu. Usifanye mchezo na baraka. Baraka ina mafuta. Baraka ina heshima. Baraka inafaharisha mtu. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 16 hadi 20. Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 16 hadi 20. Soma.
Biblia inasema aliyekulisha jangwani,
Aliyekulisha jangwani, kwa maana
kwa maana asiyeijua baba zako,
baba zako wasioijua,
apate kukutweza,
apate kukutweza, apate kukujaribu,
apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako,
ili akutendee mema mwisho wako.
Hapo usiseme moyoni mwako.
Mwambie mwenzako, kwa nini unatakiwa kutanguliza limbuko liwe la kwanza kabla hujala? Ni kusema si nguvu zangu ila ni Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si uwezo wangu ila ni nani?
Ni Mungu.
Si kwa sababu ni mbunifu ila ni nani?
Ni Mungu.
Si kwa sababu na mipango. Toa kwa sababu Mungu anatakiwa kuwa wa kwanza kwenye kila kitu, awe wa kwanza kula, si nguvu. Endelea kusoma.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri. Mwambie mwenzako sio, unakosea. Hujawahi kuruhusu hata maji ukayatoa mwilini mwako, hujawahi. Hujawahi kuzalisha nguvu yoyote ya kubebea chochote. Hujawahi kuwa na nguvu ya kusababisha macho yaone. Hujawahi kuwa na uwezo wa kufikiri jambo. Hujawahi, sio nguvu zako. Ni sawa sana mtu anasema mimi sitaki kutoa limbuko. Ana maana hii, mvua ananyesha yeye anaipita. Inaweka vizuri eh?
Amen.
Kila kitu. Watu wasiotoa limbuko wana matusi sana kwa Mungu. Hivi naweka vizuri? Wana matusi, wana kura. Ni kumtukana Mungu. Asi Mungu anayenipa ni mimi. Najihangaisha mwenyewe, najilimia mwenyewe, natumia nguvu zangu za kwako. Jamani, Bwana apewe sifa. Una cha kwako. Endelea kusoma.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
Mkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye anayekupa nguvu za kupata nini? Utajiri.
ili alifanye imara agano lake.
Limbuko linashikamanishwa na agano. Mwaka mzima huu utatembea kwenye agano la limbuko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utatembea kwenye agano la nini? Ili Bwana afanye imara, huimarisha uchumi, anaimarisha ajira. Hakuna anaweza kukuroga mali ulipotoa limbuko. Hakuna anaweza kashusha cheo chako mali ukitoa limbuko. Hakuna anaweza kadhulumu haki zako mali ukitoa limbuko. Limbuko linaimarisha. Halo?
Amen.
Angalia ni nani anaweza kushinda nguvu ya mauti ya Yesu Kristo. Nguvu ya msalaba nani? Yesu ni limbuko. Nani atikisa habari ya wokovu? Nani atikisa? Una Yesu ndani kweli kweli, mchawi gani? Limbuko lake ni hatari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Linaimarisha, linalinda. Yaani kwa habari ningekuwa nahubiri Yesu limbuko wa wokovu, ningekwambia fahari ya kuwa Yesu limbuko, lakini acha nazungumza limbuko la uchumi. Jamani, amina.
Amen.
Wewe sasa usimtukane Mungu. Mthamini hao wa kwanza kwenye vitu vyako. Cha pili ndo ule wewe. Halo?
Amen.
Cha pili ndo ule.
Nile mimi
Usimpe Mungu cha pili, cha kwanza hujampa, hujakalisha mkono wa baraka. Mbili, kila anayetoa limbuko usema nahitaji mlango ufunguliwe wa baraka. Nahitaji mlango ufunguliwe wa nini?
wa baraka,
Limbuko linafungua mlango wa nini?
wa baraka,
Kama kuna mahara vichwa viendi, lango la utajiri linafunguliwa. Yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata, yeye ndiye anayekupa mamlaka ya agano la uchumi, my friend.
utajiri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Linafungua lango, mlango utafunguliwa. Sema Bwana Yesu, nipe kunyenyekea kwa neno lako.
Bwana Yesu, nipe kunyenyekea kwa neno lako.
Nataka nikujue zaidi, nataka nikuelewe mno.
Nataka nikujue zaidi, nataka nikuelewe mno.
Mlango ukifunguliwa, kila chema kitaingia. Mlango wa mema, kila baraka itakaa. Na mlango ukifunguliwa ni kumwambia Mungu, ingia sasa kwenye ajira yangu. Mtu asiyetoa limbuko amruhusu Mungu aingie kwenye mshahara wake wa miezi yote, wala hampi nafasi Mungu ingia kwenye ajira, ingia kwenye shamba. Unamzuia Mungu nje. Kwa limbuko linafungua mlango Mungu aingie. Jamani, amina. Linafungua mlango Mungu afanyeje?
Aingie.
Usipotoa afu kaja ukatoa zaka peke yake, rafiki yangu, ni kweli zaka imepokelewa, lakini hujafungua nini?
Kumbuka Kornelio, Matendo ya Mitume ile sura 10. Kornelio alitoa matoleo yote, asemi alitoa zaka, anasema sadaka zako, asemi sadaka yako. Maana alikuwa ni mtoa limbuko kwenye Matendo ya Mitume ile. Naeleweka jamani?
Amen.
Hasemi sadaka, sadaka zako na maombi yamepokelewa.
Zako yako
Naomba Mungu akapokee kila ibada ya maombi.
Amen.
Maombi yanasikika, ni pati yake.
Amen.
Vitu vinavyohusu maombi vilisikika, vitu vinavyohusu uchumi navyo vimesikika.
Amen.
Bwana atakubariki.
Amen.
Bwana atakutokea.
Amen.
Mwambie Mungu, zipokee sadaka zangu. Sio tu unasema Mungu, nimetoa zaka, ikumbuke zaka yangu. Sikiliza, kuna kitu cha kwanza chenye thamani zaidi. Zaka inakuja kuunga baraka. Sadaka zinaunga. Sadaka yote unaijua itakuja kujoin hapo kwenye limbuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa la Yesu, haleluya.
Amen.
Kitu kingine, namba tatu. Namba tatu. Limbuko kwa kila anayelitoa usema sitegemei hiki kipato ninachopata, bali namtegemea Mungu anipae kazi inayozaa hichi kipato. Mtu anayetoa limbuko usema sitegemei hiki kipato ninachopata, bali Mungu anayetoa kazi iliyozaa kipato ndiye nimtegemeaye. Halo? Ndio maana ya mtu anayetoa limbuko anasema hivyo. Ukimwona mtu anasema leo nina sadaka ya limbuko, anatoa akisema mimi sio mtu ninayeishi kwa mikate. Yesu anasema mtu aishi kwa mikate, bali kwa kila neno litokalo. Maanake neno la Mungu anapoliheshimu ndio maisha. Vitu vinazalishwa na neno. Kanuni ya maisha kutoka rohoni kuja mwilini vinategemea neno. Ukiliheshimu neno litazaa. Ukimheshimu Mungu atakubariki. Sasa watu leo hawatoi kwa sababu waligeuzwa mitazamo na shetani kwamba ukitoa utakufa, kama yule mwanamke wa Sarepta aliyekutana na Elia, tule tu sisi tufe. Anajua kuishi kwake ni kula vile vitu. Kumbe Elia anamwambia sikiliza, toa hivi kuwa limbuko la baraka zitakazofuata. Jamani, amina. Alikuwa anamfundisha kanuni ya limbuko. Maana kuna watu wengine mpaka waseme limeandikwa limbuko ndo wanaamini hili ni limbuko. Tena mama alisema vizuri kwa lugha ya mwisho. Maanake ndio hicho hicho walichopata, hawategemei kingine. Ni sawa sana mtu anasema ndio mshahara huu huu, sitegemei mshahara. Sasa nitoeje? Nitaishije na watoto wangu mwezi mzima? Baba anasema toa hicho hicho. Alipotoa kadhalika na vilivyofuata vile vile vikaongezeka. Alafu Mungu alikalisha mkono wa baraka, havikuisha. Alitoa limbuko yule mama, maana ndio hicho hicho ni limbuko. Yule mwanamke aliyetoa hekaluni siku Yesu akiangalia, alitoa senti ya mwisho, ni limbuko. Hakuna pa kwenda. Yule mama alitoa limbuko na yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, amina. Duniani kote, amina. Kila anayempa Mungu vitu bila kutegemea vitu, ni kusema Mungu ndiye anayenitunza na nitaishi kwa msaada wa Bwana. Wacha nipeleke kwanza ili yeye awe wa kwanza katika vitu vyangu. Namba 4 ni kuweka msingi imara wa uchumi. Ni kuweka msingi imara wa uchumi wenye utukufu na kuongezeka hatua baada ya Hatua, stage, levels, kuinuka viwango na maongezeko ya viwango. Namba 5 ni kuweka agano la aliye hai. Unafanya agano na Mungu wako kwa kuwa yeye yu hai, atakufanya uishi na kumsaliti shetani na miungu yake. Yaani ukishafanya agano, si tumeshasoma maandiko jamani? Si nimewapa maandiko ya maagano? Kwa hapa mimi nakusanya hoja hints nikupe. Bwana asifiwe. Ni kuingia agano lililo hai na Mungu na kumsaliti shetani, kusaliti miungu, kwamba sintaitolea sadaka zangu, sitapeleka kwa uganga limbuko la mwaka huu kama watu wamepeleka kwa mizimu. Jamani, weka nzuri. Sasa anakataa, anageuza kupeleka limbuko lake kwa Mungu. Ni kusaliti madhabahu za giza, ni kusaliti miungu inayopambana na uchumi wako. Bwana atafanya agano na wewe kwa limbuko. Namba 6 ni kumruhusu Mungu kuingia rasmi kwenye mfumo wa chanzo cha mapato yako ama kazi. Ni kumruhusu Mungu kuingia rasmi kwenye mfumo wa chanzo cha mapato yako na kufungua nafasi mpya ili kupanda cheo na kibali. Mfano Yusufu na Danieli. Jamani, haleluya. Utaenda kuona hao walikuwa ni watoaji hawa. Usifikiri walikuwa tu wanaishi kwa maombi tu mengi. Watoaji mpaka Mungu anawafunulia kuwapandisha, walikuwa wanajidhabihu. Hakuna kanuni rahisi duniani kama kuishi kwenye kanuni za Mungu. Tukiishi vizuri, maisha yanaweza kubadilika. Kila sadaka ina alama ya upendo. Kila anayemtolea Mungu huthibitisha upendo. Bwana asifiwe. Kila anayemtolea Mungu anathibitisha nini? Upendo kwa Mungu. Sadaka zina alama ya upendo. Zina alama ya nini? Yule unayempenda utamtolea vile anavyotaka. Halo? Yule unayempenda utatenda. Ndio maana Yesu anasema mkinipenda mtashika amri zangu, mtashika sheria. Yule unayemchukia huwezi kumpa. Yule usiyompenda huwezi kutoa kwake. Bwana asifiwe. Niongelee kwa muktadha wa wanandoa. Ukimchukia mume wako, unaweza ukampa thamani ya maisha yako? Huwezi kumpa. Imeeleweka jamani? Ndivyo ilivyo. Ukimchukia Mungu huwezi kumpa alama za upendo. Ndio maana wezi wamo makanisani, hawampendi Mungu ila wanataja Mungu. Wezi wa mapato vitakatifu, usidhani wanampenda Mungu. Mwangalie sasa, ukiwa wewe una uchumba na mwenzako, utatamani kile unachopata umgawie mchumba, hata kama una, utatamani kwanza mchumba apate ili akuthamini. Si ndio ilivyo? Sasa kwa nini jipimanishe tu katika ubinadamu, hiyo nguvu ya kupenda mtu, alafu angalia jinsi unavyopenda Mungu. Kwa Mungu ni sifuri. Ungekuwa unampenda Mungu na kuambia cha kwako, ungekuwa unampa tu wa kwanza ni Mungu, bila kujali una nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namba 7 ni kuonyesha thamani na upendo kwa Mungu wako na kuufunua moyo ukisema yeye ndiye aliyejaza utajiri wangu, amenijaza utajiri. Naomba nikusomee Yohana sura 21 mstari wa 15 hadi 17. Nini Yesu alikuwa anadai hapa? Wengi sana tunafikiriaga tu huduma. Hapa alikuwa anadai nini? Alikuwa anamdai Petro kitu cha kwanza kinachoitwa ajidhabihu kama limbuko langu. Anamuuliza maswali tata, je, wanipenda? Jamani, amina. Wanipenda kuliko hao? Halo? Wanipenda kuliko hao? Maana umejitoa sana kwa vitu hivi. Jitoe sasa wewe limbuko langu kwa kasi.
Jamani, haleluya. Jitoe. Mimi huwa nasema hivi ya Petro itakiwa ndio askofu mkuu, lakini kwa kuwa alianza vitabia vya utoro utoro, amwagi Yesu, anadharau, anapuuza, amemwambia kaa Yerusalemu, jamaa nenda kwenye uvuvi. Yesu akasema sasa udogo, hata kama tunashinda wote milimani, namfundisha kanuni za huduma, namfundisha ufunuo, namfundisha namna ya kuomba, namfundisha namna ya kuapply miujiza. Sasa udogo, acha nimweke chini ya mti, akae chini ajifunze daima. Alafu akamuinua Yakobo, ambaye huyu Yakobo ni ndugu na Yesu. Alafu walikuwa hampendi Yesu, lakini baada ya kutubu likaonekana liko vizuri, limetengenezeka, akalipandisha cheo. Jamani, haleluya. Akalipandisha nini? Cheo. Aliyetakiwa kuwa askofu mkuu wa kanisa la mitume ni Petro. Halo? Tabia za kutokunyenyekea zilimponza. Pamoja na Yesu akalifuata, vipi unanipenda? Nikasema, Raboni, Bwana unajua ya kuwa nakupenda. Anamuuliza, unanipenda kwa kiwango gani? Ni unanilinganisha na samaki? Yaani Mungu anamuuliza maswali ya mazingira aliyopo. Kama ungenipenda ulitakiwa ukae pale nilipokuambia, hata kama hakuna chakula, hata kama familia inakupigia simu, hata kama unaona kabisa kuna jambo la msingi, ninakutaka uwe mahali. Halo? Kaa hapa. Bwana, hata si unajua Bwana, no, Bwana, unanipenda kuliko samaki. Yesu alichokuwa anazungumza ni limbuko la kwanza, na kutaka wewe uwe first fruits, uwe tunda langu, na kufuatilia kote huku nataka uwe limbuko la huduma. Jamani, amina. Na kufuatilia nataka uwe limbuko la matendo ya nguvu za Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Namba 8 ni dai la Mungu la kupata utawala wake juu ya mtu na miliki yake. Yaani wewe unamiliki, apate utawala kihalali juu yako, na vitu unavyomiliki apate kuvitawala. Ni dai la Mungu la kupata uhalali juu ya mtu na miliki zako, yeye ndiye azitawale. Kutoka 22 mstari wa 29, anataka uhalali. Anataka ni jamani? Mwisho kabisa tuangalie faida, alafu tunaingia kwenye maombi. Tuangalie faida 16. Wale mliokuwepo ni wapa 8. Leo naziongeza zingine. Jamani, Bwana apewe sifa. Faida za kutoa limbuko. Faida za kutoa nini? Limbuko. Namba 1. Kabla hatujaanza moja, tusome Kutoka 34 mstari wa 19 hadi 28. Kutoka 34 mstari wa 19 hadi 28. Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa 10 hadi wa 11. Soma tu Kumbukumbu la Torati, lina mistari michache. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 10 hadi wa 11.
Biblia inasema, na sasa tazama,
Na sasa tazama,
nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi,
huyu ni mtoaji. Mwambie mwenzako, mtoaji anatakiwa aseme hivi. Tunapokuja kutoa limbuko, unatakiwa na maneno. Sadaka hailetwi kama una ugomvi na Mungu. Unakuja tu kutoa. Na leo nikufundishe kingine. Sadaka sio lazima uombewe hapa madhabahuni. Cha kwanza, wewe unayetoa unatakiwa uombe. Usipoomba unajenga misingi mibovu. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuona matokeo, kwa sababu wanapoleta sadaka wanataka kwanza waombewe tu. Anza kuomba wewe kwanza. Sikiliza anachosema hapo,
malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipatia, ee Bwana, kisha ukiweke.
Bwana, kisha nenda. Baada ya maombi, umeiombea limbuko lako, umeombea zaka yako, umeombea shukrani yako, umeombea sadaka ya madhabahu, sadaka nini chochote. Unakuja ukiwa umeombea, alafu unasema naenda kupeleka madhabahuni mbele zako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usitoke tu bila kuinenea. Nenea sadaka yako ni maisha yako. Nenea sadaka yako ni nguvu zako. Nenea sadaka yako ni uchumi wako. Usije kuitupa, usiitupe, usiitelekeze, itendee mema. Semea unachotaka. Bwana asifiwe.
Amen. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana
Kisha weka madhabahuni chini mbele za Bwana Mungu wako.
Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako,
Fanya sasa ibada mbele za Mungu wako. Jamani, Bwana apewe sifa. Faida ya kwanza, kila mtoa limbuko baraka zitakalishwa. Baraka itafanyeje?
Itakalishwa.
Limbuko ukalisha baraka za mwaka. Mwaka huu mpaka baraka ikae. Toa limbuko, utakalisha baraka kwenye miezi inayofuata. Miezi inafanyeje? Inayofuata, siku zinazofuata limbuko inakalisha. Ezekieli 44 mstari wa 30, urudie tena. Alafu utasoma na Mithali. Baraka zinakaa. Nisomee
44 mstari
30 na Mithali 3 mstari wa 9 hadi wa 10.
Biblia inasema Ezekiel 44 mstari wa 30. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote,
Kitu cha kwanza cha malimbuko yako ya vitu vyote
na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu
na kila toleo ya kila kitu cha matoleo yako
litakuwa la makuhani.
litakuwa la makuhani. Mwambie mwenzako usiwe na wivu na mchungaji wako. Toa limbuko hata kama ni majunia milioni. Toa limbuko hata kama ni mang'ombe 100. Toa limbuko hata kama ni trilioni ya pesa, ni limbuko umepata, toa.
Amen.
Kwani hilo limbuko la kwanza ndilo litakaloshikilia mtaji unaoendelea, ofisi inapoendelea kufanya kazi, mashamba yanapoendelea kuzaa, inakalisha elimu ya watoto, itashikilia ndoa. Jamani, haleluya!
Amen.
Usiingie kwenye kula, utafanya limbuko lako kuwa najisi badala ya kuwa limbuko kuwa takatifu, kama Warumi sura ya 11 mstari wa 16 tulivyosoma. Utalinajisi limbuko. Toa lote kikamilifu. Jamani, amina.
Amen.
Usile chochote, hata kama umelipata kwa kazi ngumu hadi mawe yalikudondokea, ni limbuko la Bwana. Yaani uliumia kabisa kule siku ile, unajua unafanya kazi za mawe, na hata kama limekudondokea kabisa, umepata pato kwa machozi. Toa! Jamani, amina.
Amen.
Acha upeleke madhabahuni, makuhani atakula, ndipo baraka zitakaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona watu wenye roho ya wivu hapa. Wanaweza kusema milioni 10 yote mchungaji, milioni 60 unaibeba yote, ndio limbuko la kwanza. 60 millions unapeleka mbele ya Bwana. Na mimi mchungaji naipokea taratibu. Jamani, amina. Naipokea nini? Taratibu. Alafu nakwambia Bwana na aibarikie kazi yako. Naanza kutamkia miezi inayofuata, wiki zinazofuata, tarehe zinazofuata, mwaka mwaka unatembea katika baraka za Bwana. Mungu akakupe mbaraka wa limbuko lako.
Amen.
Mithali 3 mstari wa 9 hadi wa 10.
Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali zako, malimbuko yako.
na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Ndio, mheshimu. Una mali, mheshimu katika hizo mali, kisha na limbuko linalozaliwa kwenye hizo mali, mheshimu Bwana. Jamani, haleluya.
Amen.
Wacha kudharau. Nishatafsiri hapa Mithali, nao wametafsiri lugha ya Kiingereza.
Huu ni msamiati wa lugha ya Kiingereza. Heshimu, be honor. Heshimu Mungu. Ndio maana nilisema juzi, Mungu awasamehe malimbuko ya mwaka wa jana yote. Mwaka huu anzeni upya. Bwana asifiwe. Mwaka huu anza upya. Tengeneza msingi bora wa siku zote 365 za mwaka huu kwa limbuko. Halo?
Amen.
Halo?
Amen. Ndipo ghala zako zitakapojazwa.
Faida ya pili, ghala zako zitajaa. Ghala, akaunti zako, benki zako, hifadhi ya mahifadhio ya vitu vyako, zizi lako, mashamba yako, kila chanzo unachotunzia vitu, mali zako kitajazwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitajazwa, kitafurika baraka za Bwana. Namba 3, endelea hapo hapo tupate namba 3.
Na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Bwana ataachilia mashinikizo. Neno shinikizo ni divai itakao, tunasema jokofu. Kwa Kiingereza ni nini? Fridge. Ama mali unaposindikia vinywaji patajazwa juice. Jamani, haleluya. Patajazwa nini? Leo na fridge haina hata kitu, mende ndo wanakaa tu mle wanachungulia. Alafu unasema mimi nimebarikiwa. Ukishaona hivyo maana baraka zilishaondoka. Inatakiwa fridge iwe na jana tu vitamu vitamu. Tukija wageni mule kuna katamu. Bwana asifiwe. Mtu aliyefanikiwa lazima aone kihifadhio cha vitu vinywaji. Huyu amefanikiwa. Ukishaona tu ujao hata cha kutunzia soda, maisha ni tete. Halo? Kiwango cha mtu aliye na baraka ana vitu hivyo. Mwambie mwenzako ana hivyo vitu. Mtu mwenye baraka anaanza kwa kupimwa kumiliki vitu vinavyotajwa. Si kama unanielewa? Upimwi tu kwa kitu kimoja, vitu unapoanza kumiliki sasa, venye kutunza hiki kisiharibike, venye kuhifadhi, una akaunti jamani, amina, una akaunti Unaweka humo samaki wa sato, magepuka, unaweka humo nyama kidogo, juisi mbalimbali unaziweka humo, una store ya mahindi au nafaka mbalimbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tatu, Mungu atatimiza mipango yako yote ya mwaka huu tunaoanza.
Amen.
Ataitimiza. Sema Bwana atimize.
Bwana atimize.
Zaburi 20 mstari wa 3 hadi wa 4. Bwana atatimiza mipango yote ya mwaka huu, itatimilika kila mpango. Na ndio nataka tuzindue kwenye maombi, kila mpango Bwana utimilize. Jina la Bwana libarikiwe. Limbuko linafungua msimu mpya wa kiuchumi, na linalinda, linaponya, linatetea. Limbuko. Namba 4, mabaya yote na magonjwa na shida katika mwaka huu havitakupata. Zaburi 91 mstari wa 10. Mabaya yote, magonjwa na shida havitakupata. Zaburi 91 mstari wa 10. Soma tu.
Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe,
Bwana akutenganisha na mabaya,
wala tauni haitaikaribia hema yako.
Wala tauni haitakaribia mahali unapoishi. Magonjwa hatakaribia mlango wako.
Amen.
Shida zitakaribia mlango wako.
Amen.
Njaa itakaribia mlango wako.
Amen.
Bwana atakuponya. Magonjwa yatakimbizwa. Angalia Israeli, magonjwa yalipoinuka ndani ya taifa la Misri, Israeli walihifadhiwa na Bwana. Hivi naeleweka jamani? Walitunzwa na Bwana, Kushambuliwa kwa magonjwa. Si mnajua sasa hivi kuna kipindupindu eh? Bwana atakuepusha na kipindupindu chote mwaka.
Amen.
Kuna kipindupindu. Kuna watu wamekufa mimi nawafahamu na kipindupindu. Hapa niseme muwe wasafi pia. Sawa jamani? Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutetea dhidi ya mashambulizi ya magonjwa kwenye hali ya hewa kupitia hewa. Sadaka zina nguvu ya kukutetea. Usifanye mchezo. Namba 5, malaika watatumwa kwako. Soma hiyo Zaburi hiyo 91, malizia. Malaika watatumwa kwako.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake.
Malaika watatumwa kwenye Zaburi hiyo 91 mstari wa 10. Bwana atakuagizia malaika zake. Hautakuwa peke yako, hautasafiri peke yako, hautatembea peke yako, hautaamka peke yako, utalala pamoja na malaika wa Bwana. Bwana atakutumia malaika zake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni Zaburi ya 91 mstari huo wa 10. Una faida nyingi. Jambo lingine, utakuwa na siku nyingi za baraka zako. Sio siku katika mwaka unashangaa mwezi mmoja ndio unajisikia kama umekula kuku, mwezi mwingine ni siku zote. Siku zote zitabeba utajiri. Zifanye siku za mwaka 365 zibebe baraka. Soma, malizia mstari huo.
Mstari wa 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Jamani, Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku zote zitakuwa na maisha. Njia zako maana ni siku, kila siku una mipango. Njia ni katika siku zako zote, njia zako. Ukiamka unaenda kufanya, Bwana atakubarikia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hautateseka, utajutia, utakufa njaa, utalala kwa taabu.
Amen.
Namba 7, Bwana atakupa mwaka wa mema. Sema mwaka wa mema. Huu mwaka ufanye kuwa wa mema, ufanye kuwa utajiri. Usiku tulikuwa tunatamka matamko. Eza akasema mwaka utajenga. Yes, na ajenge, lakini ujenge limbuko kwanza. Sadaka zote zote unazojua zitoe. Usile hata moja, utajenga mwanangu. Utanunua wale ivungiki. Tumeshatamka, tumetamka. Sasa fanya mipango yako iende sawa sana neno la Bwana. Jamani, haleluya. Bwana atakupa mwaka wa mema. Zaburi 65 mstari wa 11. Mwaka wa mema. Isome
65 mstari
wa 11.
Biblia inasema umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Na kuombea mwaka huu bebe taji za wema, sio taji za mauti, sio taji za hasara, sio taji za kuporwa, sio taji za kutapeliwa, sio taji za magonjwa.
Amen. Amen.
Beba mwaka uwe mwaka wa mema. Bwana apewe sifa. Mungu kumbe huwa anavikaga mwaka wema kwa mtu mwema. Bwana anavalisha mema kwa watu wema. Kuna mwaka unakuta unakataliwa na kila mtu, taji la mwaka huo ni balaa. Halo?
Amen.
Kwa nini? Vitu unavyopanda kwa Mungu havileti taji ya wema. Unakosa wema, wema unapotea kwako. Kutendewa mazuri kuna katika, kuthaminika kunapotea kwa sababu ukupanda limbuko la wema. Namba 8, Mungu atawatapisha adui mali zetu zote. Mungu atawatapisha adui mali zetu zote. Ayubu 20 mstari wa 15. Usome Ayubu 20 mstari wa 15. Mungu atawatapisha adui zetu mali zetu zote.
Ayubu 20 mstari wa 15. Amemeza mali,
Huyo adui amemeza mali,
Naye atatapika tena.
Naye atatapika tena. Na kuombea Bwana, mali zako zilizomezwa zitapishwe. Sasa sitaki nikuhubiri, nataka nikufundishe. Zitatapika. Wachawi watatapika.
Amen.
Mapepo yatatapika.
Amen.
Mizimu itatapika.
Amen.
Waganga watatapika.
Amen.
Waliokutegea njiani watatapika.
Amen.
Wamezimeza watapishwe.
Amen.
Nasema limbuko litawatapisha.
Amen.
Kazi ya limbuko ni kukaa, linakalisha baraka. Mahali penye baraka adui atakimbia na ataacha baraka zetu.
Amen.
Jamani, amina. Halo? Malizi.
Mungu atatoa tumboni mwake.
Wamesako wamehifadhi ndani ya matumbo. Yaani wameweka tumbo ndio store, vyote vitachomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Vitachomolewa. Chochote ambacho wamekalisha ndani ya matumbo yao kwa sababu hukumheshimu Mungu, wamepata mwanya, vitatolewa.
Amen.
Mungu akupe neema ya kutetewa mali zako.
Amen.
Namba 9, sadaka yako huwa kumbusho mbele za Mungu. Sema sadaka ya limbuko ama sadaka zote huwa kumbusho mbele za nani?
Sadaka ya limbuko Mbele za Mungu.
Hii ni faida. Kumbe sadaka ina tabia ya kulia. Halo?
Amen.
Ina tabia ya kufanyaje?
Ya kulia.
Ya kulia na kumsemea Mungu. Mungu, hii ni mimi hapa nimekuja, zinachukua maisha yako. Ndio maana Biblia inasema hivi, mali yako ilipo ndipo na roho yako
ilipo.
Itakuwa kumbusho ikionekana kila wakati Mungu anaposema leo nataka nimtembelee, huwa Mungu ana tabia kuitazama sadaka uliyotoa, inakumbuka alitoa nadhiri huyu, alitoa ile sadaka ya kitu fulani. Ina tabia ya ukumbusho. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4.
Matendo 10 mstari wa 4, Biblia inasema akamtazama sana
Akamtazama Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4.
sana. Ndiyo.
Akamtazama
sana, akaogopa akasema,
Akaogopa akasema,
kuna nini Bwana?
Kuna nini e Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika
Akamwambia, maombi yako na sadaka zako zimefika wapi?
Juu,
Juu.
Na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Zimekuwa ukumbusho mbele za nani?
Za Mungu.
Yaani sadaka zinaanza kumkumbusha. Kila Mungu akiona sadaka yako ni ukumbusho. Kila akitazama anasema namuona mwanangu Ezekiel, namuona Lawrence, namuona Migoi. Anasema ni ukumbusho. Bwana aifanye sadaka yako iwe na alama ya ukumbusho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 10. Tutamiliki vitu ambavyo Mungu atatupa. Yaani vitu utakavyomiliki vitakupa raha. Faida ya kutoa, kwa kifupi tu niseme, utapata raha ya maisha yako yote. Utapata raha ya maisha yako Kila asiyetoa vitu vya Mungu hana furaha.
yote.
Anaishi kwa kujikakamua, anaishi sana kwa majuto na hatia, hana ujasiri. Inaeleweka kanisa Mungu?
Amen.
Hana nini? Ujasiri. Ni mtu mwenye hatia. Yaani hata angejitutumua hawezi kuwa na raha ya Bwana. Bwana akakujaze furaha.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 11, Mithali sura ya 10 mstari wa 20. Naomba usome.
Mithali
10 mstari wa 22.
Imeishia 20. Samahani.
Soma.
Mithali
10 mstari wa 22.
Biblia inasema baraka ya Bwana utajirisha,
Baraka ya Bwana inatajirisha,
wala hachanganyi huzuni naye.
Ndani yake hakuna huzuni, ni raha tu. Jamani, amina. Mwambie zako, unakuta unapata pesa bado una majuto, unapata pesa una masikitiko, unapata pesa una maumivu. So unaona watu wanafanya kazi lakini bado aliziki, ana majuto. Ni kwa nini? Baraka anazodhani ni baraka zina maumivu, hazimpi raha. Lakini muangalie yule ambaye anapata vitu hata kama ni vichache, anavileta kwa Mungu, Ana raha, utafikiri anamiliki mamilioni ya pesa, kumbe vitu vyake ni vichache. Bwana apewe sifa.
Amen.
Baraka za Bwana zinafanyeje? Zinatajirisha,
Tajirisha.
zinatajirisha. Huwezi kumlinganisha mtu ambaye anatoa kwa Mungu na asiyetoa. Huwezi kumfananisha mtu mwenye pesa nyingi mwizi na mtu mwenye pesa chache mwaminifu. Mwenye pesa chache mwaminifu ana furaha kwa Bwana, ni jasiri sana mbele za Mungu, ana amani, hata akiomba mbingu inamfungukia. Hana hatia inayosimama zuio mbele za Mungu. Hata anapopata ufunuo, akiomba juu ya ufunuo wa neno, anapenyeshewa ufunuo mkubwa kuliko mtu ambaye anaishi katika mikosi ya laana. Jamani, Bwana apewe sifa.
Tari.
Ndio iko tofauti. Utapata raha, si kwa sababu ya utajiri tu, utapata raha timilifu pamoja na vitu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
10, utapata mara 100 baraka duniani. Sema utapata mara 100 baraka hapa duniani. Halo?
Amen.
Utapata mara hapa.
100 duniani.
Tutajenga majengo mazuri, tutamiliki miradi mbalimbali, tutamiliki ardhi za kujenga magorofa yetu, kupanda mazao. Tutapata mara 100 duniani, sio mbinguni. Mbinguni hatuendi kujenga jamani. Tunapotoa kwa Mungu, Mungu anaturudishia duniani tujenge kabla hatujafa, tukaepo kwenye gorofa. Mimi nimesema nitajenga gorofa. Kwa kweli sebule yangu itakuwa ya raha sana. Alafu chumba cha kulala mimi na mke wangu kina swimming pool, nikiingia kila kitu ni huko huko. Na mnikumbusha haya maneno ninayosema. Baada ya kumjengea tu jengo Mungu zuri, na wahakikishia nitajenga nyumba yenye swimming pool, kiyoyozi, kila kitu huko. Nikitaka joto linakuwemo. Kwa nini niteseke? Mtoto wa watu imeteseka miaka yote hii ya taabu. Sasa kuna miaka ya neema na kwenda kuipokea. Hata Yusufu alisema miaka ya 7 ni miaka ya mahangaiko, lakini iko miaka ya neema, miaka 7 mipya katika new season, msimu mpya wa kustawi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie wenzako, sitakaa katika miaka 7 ya mahangaiko.
Sitakaa katika miaka 7 ya mahangaiko.
Ninaposema miaka 7, manake kunawezekana ikawa miaka 7 yako ni miaka 20 unahangaika tu. Miaka 40 unahangaika. Sasa kuna miaka mingine 7 mpya nayo ya neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sijengi kiholela my friend. Yaani sijengi nyumba kama narudi tena kwenye nyumba ya kupanga. Ha, wapi? Za kupanga ndio una amri nazo. Lakini ya kwangu, hata kama nitakuwa napata shilingi 10 lakini natengeneza. Yaani vyumba vitakuwa bora zaidi. So unakuta eti kachumba kako kaa hapa, kitanda hapo hapo, begi ziko hapo hapo, viatu viko hapo. Ukipita nyumba yako unakosa uhuru. Hivi jamani, haya maisha ni ya taabu haya. Hata kama umejenga ni ya taabu. Tena sikutii moyo kabisa. Tena nataka uongezeke akili. Ni ya taabu. Nyumba ambayo ina raha kwa kweli, unaviona kitanda kile pale, alafu kuna sofa imekaa hapo ya kusomea kwanza na meza imekaa hapo. Halo, unakukua chumbani angalau kidogo, hata ile nyumba tunaokaa inaonekana angalau kidogo tu, kidogo kidogo na mpangilio kwenye chumba tunacholala, lakini bado haijafika kabisa hata nukta 2.
Amen.
Sasa wewe hapo hapo chumba kingine mpaka ukiingia hivi inabidi sasa hiki ndo kitanda, unajibana makalio ndio unapita sisia. Yaani jamani, hapana, lazima tubadilike.
Amen.
Halo?
Amen.
Eti nimejenga. Amina, naomba tu nikwambie ukweli. Yaani kama unasema umejenga, anza kuwaza kujenga upya. Umepunguza ghasia tu ya landlord, yani mwenye nyumba. Sasa anza kujenga mji wenye hadhi ya Mungu kabisa.
Amen.
Nalipenda linabii fulani hivi mpaka rais akasema hivi hapa Ni Ikulu wapi? Nyumba iko safi, afu yeye havai nguo kwa hiari yake, anawashiriki nini? Hizo ni nini?
Baba leo utatoka na hiyo.
Rais wa nchi mwenyewe alitetemeka.
So mimi najivalia
Wakienda waandishi pale wanashangaa vipi?
na watu maalum. Hizo nazo
Alafu limeandika ile nembo yake, ameandika ni miaka sasa zaidi ya 20 toka ameandika ile nembo, ameandika mji wa Daudi.
wala sio anasa, ni baraka. Sio starehe, ni baraka. Unaposema baraka ni kuna vitu ambavyo mpaka
Alafu kutoka langoni pake tu mpaka kanisani ni lami.
sasa
Jamaa anasindikizwa na trafiki, jamaa liko vizuri. Msiwe na wivu, ni kweli baraka za Mungu zipo.
Amen.
Halo?
Amen.
rais wa nchi
Na huyu aliombewaga sala ya toba na mzee Gadau wa Makambako.
wakienda waandishi pale wanashangaa. Alafu nimeandika
Yule mzee Gadau tuliye kumwalika pale, alihubiri mkutano. Ndio baba yake wa kiroho.
ameandika mdemu, ameandika mji wa,
Halo?
Amen.
alafu kutoka langoni pake tu mpaka kanisani jamaa anasindikizwa na trafiki, jamaa liko vizuri.
Shida watu wa Mungu wanajuaga utajiri ni wa wapagani. Hizi zote ni za kwetu tunazosoma jamani, amina.
Amen.
Weka mipango mizuri utatajirika.
Halo?
Ilo utakapotajirika acha kiburi ndani yako.
Na huyu aliombewa sala na mzee
Hilo ndio likwepe. Sawa jamani, eh? Bwana asifiwe.
Amen.
wa Makamba.
Mathayo 19:29, Marko 10 mstari wa 29 mpaka 31.
Ndio baba. Halo?
Utapata mara mia. Mbinguni hatutapanda ndege, tupande hapa.
Shida watu wa Mungu
Usisubiri tule unyakuo ndio useme nilipanda lift ya hewani. Maana kuna watu wanasema tutanyakuliwa tutapata raha. Kabla ya raha ya milele anza kupata ya duniani. Tupande ndege, ama fast jet yanatuhusu sisi. Jamani, amina. Tupande yale mandege makubwa yale.
29, Marko 10 mstari wa 20
Anza kunena nitamiliki, tutatembea humo.
utapata mara 100.
Zitakuwa daradara ndege.
Upande hapa.
Ndio maana zinaitwa Airbus, ni daradara za angani.
Subiri tule unyakuo useme nilipanda lift.
Jamani, Bwana apewe sifa.
Kuna watu wanasema tutanya
Hatutakiwi kulala kwenye kitanda cha roho tu, tulale kwenye vitanda vizuri. Ukilala hivi unajisikia ni kama vile sifi kesho.
tuhusu sisi.
Inaweka jamani. Unalala kwenye kitanda mbavu zenyewe, yani ukilala hivi godoro limebonyea utafikiri jeneza. Unakutana na chuma chini au unakutana na mbao, ukiamka unasema Bwana walinikaba hajakukaba. Na ndoto ulizokuwa nazo ni kwamba ni hali tete.
Bwana pesa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna maisha fulani ambayo bado hatujapata, na hatujapata kwa sababu tumemdharau nani?
Na vizuri unajisikia ni kama vile sifi kesho.
Mungu. Bwana atimize baraka za mara mia duniani.
Kitanda mbavu zenyewe, yani ukilala hivi godoro utafikiri jeneza.
12.
Unakutana na
Faida ya 12. Anayetawala aina ya mbegu,
unasema Bwana walinikaba hajakukaba, na ndoto ulizokuwa
anayetawala aina ya mbegu upandayo ndiye atakayetawala aina ya mavuno utakayo.
maisha fulani ambayo na
Narudia sentence. Anayetawala aina ya mbegu apandayo ndiye atakayetawala aina ya mbegu atakayovuna. Halo? Tuseme wote sentensi hii, faida nyingine ya
12, anayetawala aina ya mbegu,
12. Anayetawala aina ya mbegu apandayo, tuseme wote,
anayetawala aina ya mbegu
ndiye atakayetawala aina ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana.
anayetawala aina ya mbegu apandayo
Ulichopanda ndicho uvunacho.
atakayetawala aina ya mbegu atakayo.
Ulicholima.
Halo, wote sentensi faida nyingine ya 10 ya 12,
Wagalatia 6:7. Galatia 6:7.
Biblia inasema
anayetawala aina ya mbegu apandayo
msidanganyike,
Usidanganywe.
Mungu hadhihakiwi,
Mungu huwa hadhihakiwi.
kwa kuwa chochote apandacho mtu
Chochote unachokitawala kukipanda kama mbegu
ndicho atakachovuna.
ndiyo utakachoweza kukivuna. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unatawala mbegu gani kwenye shamba unalotaka upande? Na unataka kutawala mavuno gani kutoka kwenye shamba ulilopanda? Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa la Bwana? Hizi ni faida.
usidanganywe.
Iko faida ya sala hapo na iko faida
Kwa kuwa chochote apandacho
ya ukuu katika haki, Na ulichopanda. 13, Mungu atakuheshimu, atakutakabali.
Ndiyo kinachoweza.
Mungu atakuheshimu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwanzo 4 mstari wa 4, Mithali 3 mstari wa 9.
Tawala mwekezaji kwenye shamba unalopanda.
Nishakupa maandiko. Mungu atakuheshimu.
Kama tawala mavuno kutoka kwenye shamba unalopanda.
14, limbuko likiwa zuri, kila kitu kitakuwa bora.
Tuelewana kanisa la Bwana. Iko
Sema limbuko likiwa zuri, kila kitu kitakuwa nini?
faida ya hasara na iko faida
Bora.
Rumi 11:16.
ya hukumu kutokana
Ndio maana anasema hivi tena, malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote. Jamani, amina.
Amen.
Donge lote inakuwa nini? Zuri, inakuwa safi.
Mwanzo 4 mstari
Ukitoa vibaya utavuna mabaya.
nishakupa maandiko
Namba 15 nimeshawapa Ezekiel hiyo 44 mstari wa 30 utaisoma.
14. Limbuko likiwa
15, limbuko hushambulia chanzo cha adui zako. Limbuko huwa linapambana na msingi, linapambana na chanzo, na ndio maana lenyewe ni la kwanza na linapambana na chanzo. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa kuwa ni la kwanza, lazima lishughulike na vitu vya kwanza vinavyotaka kuingia, vitu vya kwanza vinavyotaka kushambulia, linapambana na chanzo.
Ezekiel
Mwanzo 3 mstari wa 15.
utaisoma.
Naomba nisome.
Mwanzo 3 mstari wa 15. Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako.
Nitaweka, hili ni limbuko la kinabii, litapambana na vyanzo.
Napambana na ndio maana
Jamani, amina.
napambana na jamani,
Amen.
Yesu kama limbuko anatabiria uzao wa mwanamke utapiga kichwa cha joka, kwa vitashambuliana vyenye kwa Bwana apewe sifa.
kwa kwani la vitu vya kwanza vitu vya kwanza inapambana na chanzo.
Amen.
Yesu anaonekana limbuko anayezaliwa kwenye tumbo la mwanamke, mzaliwa wa kwanza wa Mariamu.
Mwanzo 3 mstari wa 15.
Halo?
Amen.
Halo? Mwisho kabisa.
Nitaweka uadui kati yako.
Andiko lingine soma Warumi 16:20, Warumi 16:20.
Itapambana na vyanzo. Jamani, amina.
Biblia inasema,
Yesu kama limbuko
Na Waebrania 2:14.
uzao wa mwanamke
naye Mungu wa amani atamseta shetani
Mwambie wenzako anapigwa shetani chini ya miguu yenu upesi.
chini ya miguu yenu upesi.
Yesu anaonekana
Chanzo kinashambuliwa, shetani atapigwa.
kwanza wa
Jamani, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
halo
Waebrania 2 mstari wa 14. Hebrews 2 mstari wa 14. Na tunamaliza, twende tukaombe sasa.
Mstari wa 14 Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Wameshiriki damu na nini?
yeye naye vivyo hivyo alishiriki nayo hayo hayo
Yeye naye vivyo hivyo Yaani hayo hayo ndio tabia ya limbuko.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana apewe sifa.
Waebrania 14.
Mwisho, urinda vilivyobaki. Limbuko linarinda vilivyo
baki.
Sulishatoa la kwanza, sasa miezi inayobaki kama mfanyakazi, mfanyabiashara, kazi ya limbuko ni kulinda
Basi kwa kuwa wameshiriki
Wameshiriki damu na nini?
vile vinavyobaki, uendelee kula katika Bwana.
yeye naye
Kinachofuata ni kuendelea kutoa zaka tu, matoleo mengine tu,
Yeye naye vivyo hivyo.
alishiriki
jamani, amina. Lakini inarinda vilivyobaki.
Hayo tabia Bwana apewe
Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 2 mpaka wa 10.
vilivyobaki.
Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 2 hadi wa 10.
Vilivyo
Ulinda vilivyobaki kwenye maisha yako.
ulishatoa la kwanza. Sasa miezi inayobaki kama mfanyakazi, mfanyabiashara, kazi ya limbuko ni kulinda vile vinavyobaki, uendelee kula katika Bwana. Kinachofuata ni kuendelea kutoa zaka tu, matoleo mengine tu, jamani, amina. Lakini inarinda vilivyo
baki.
Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 2 mpaka wa 10. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 2 hadi wa 10. Ulinda vilivyobaki kwenye maisha yako. Naomba wana wa Mungu msiingize hasara kwa kuiba limbuko. Hasara endelevu, hata vilivyobaki vitaliwa. Maliza kusoma kisha tusimame.
Kumbukumbu la Torati
26 mstari wa 2 hadi wa 10.
Biblia inasema, twaa malimbuko ya ardhi
Toa malimbuko ya ardhi.
utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana.
Yaani malimbuko ya ardhi ni haya. Mungu amekupa kumiliki viwanja. Toa limbuko kiwanja cha kwanza. Jamani, Bwana apewe sifa.
Unapoanza kumiliki viwanja, kiwanja cha kwanza ni cha Mungu. Toa. Ndio maana niwashuhudia juzi, mimi nimetoa viwanja vitatu. Kimoja maeneo ya huku unaingilia Mbozi, nilipewa wakati na ubiri. Kipindi hicho akiwa mchungaji Yuta, sasa hivi ni katibu wa jimbo Tunduma pamoja na Kalinga. Kiwanja alichojenga kanisa nilitoa mimi. Itakiwa ningeuza nije ninunue mjini kiwanja cha mji, nikatoa. Sema amina. Bwana asifiwe. Unampa Mungu. Halo? Nimewahi kutoa ng'ombe, nilipewa na Msukuma, nimehubiri. Na Msukuma akasema mchungaji nimebarikiwa kwa Mwankumbi. Nikatoa, kabla Mwankumbi jenga, ndio kanisa ambalo wamejenga karibu na mchungaji Kawana. Nikatoa ile ng'ombe, wakauza, wakajenga ile jengo. Jamani, naweka vizuri.
Amen.
Naeleweka na Mungu.
Amen.
Unatoa vitu vya kwanza mpe Mungu ili Bwana azidi kulinda, akulindie mabaki atakayoendelea kubaki. Endelea kusoma.
Mungu wako ukatie katika kapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko.
Soma tu moja kwa moja
Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile.
Yaani hata mimi nikifa, somo hili kila mwaka toeni. Kila wiki toa. Tunaona mina?
Amen.
Kila mwezi weka utaratibu wa kulinda mali zako, kwamba wiki hii nitatoa limbuko hili. Katika wiki hii nimepata kiwango hiki. Basi Bwana kutolea limbuko kwa ajili ya Jumatatu inayoanza. Jamani amina.
Amen.
Unatoa la Jumatatu inayoanza. Unatoa la mwezi tarehe ya kwanza inayoanza. Unaweka utaratibu tu kwa sababu ni baraka zako. Unakuja ya mwaka unatoa. Mwezi faida ya mwisho wa mwezi nitatoa. Faida za wiki zingine unatunza kama ni mfanyabiashara. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakalisha, unalinda. Mtaenda kusoma andiko mtaona hapo Mungu analinda. Simama. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa?